Kwa hivyo hatuwezi kumuita na tukaaibika, hatuwezi kumwamini na tukaaibika. Kuna nguvu, kuna uwezo. Yeye anajua hizo generation, na sisi hatuwezi bila yeye kuunganika nasi, bila yeye kuintervene by his power, by his word and his spirit, by your genuine, genuine faith, faith that will cause him, faith that will draw him to do the work. Tuliite tena jina la Yesu mara ya mwisho na tuombe. Yesu, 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 Yesu,
Nalihitaji
yeah.
Yesu,
Yesu, Yesu, na katika hali ya tuinue mikono yetu mbele za Bwana na ishara ya kusema we are surrendering. Hatuwezi bila yeye, maana yeye pekee ndiye anaweza kutukomboa. Mambo ni mengi, hatuwezi. Bwana, umetukumbusha kwa neno. Hatuwezi Bwana kujitoa kwa wazee hawa wa malango kama wewe hutatukomboa, maana wewe ndio unajua mbinu gani Bwana. Hatuwezi hata kuomba na kufunga kama wewe hauwezi kuwa ndiye chanzo cha kufunga. Tumekulilia Bwana, tunasema Yesu, tunasema Yesu, maana ulisema mapepo ingine hayawezi kwenda bila kuomba na kufunga. Ni maana ulielewa the root cause of all God of these other things, na ukasema kama tunakuwa faithless then hatutakuinua wala ulimwengu hautajua, but with faith, divine faith will cause you to be known. Wakati unaendelea kutukomboa, komboa watu wako Bwana, watoe katika hiyo mashimo, watoe katika hiyo malaana aliyelaaniwa, watoe katika masufuria, watoe Baba, hawa hawatakuwa nyama hawa, katika jina la Yesu, kwa muji ya kila ukoo ya kila mmoja, kwa muji ya ukoo wa kila mmoja, hakuna jamii itakuwa sasa saa hii tumesema no, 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 no to the enemy, no to the enemy, no to the enemy, no to the ancestral spirit, no to the agano la kuzimu, no to agano la wafu, katika jina la Yesu. Tunanena Bwana kwa neno lako tu. Mtumishi wako ametuongoza katika maombi ya kwamba by our mouth, by our mouth, when we speak, what we speak will turn around things. By faith, oh God, we've been taught the word. Ili neno Bwana tukichagua, tukifuatilia, tunasema Bwana, Bwana wa majeshi, tunanena ukombozi sasa. Kila mtu akisema nakombolewa, kila mtu ajinene sasa, nakombolewa, nakombolewa kwa jina la Yesu.
Kawaida tukakosa kucling on the word, tukarudi kuona mambo yetu. May the Lord have mercy. May the Lord have mercy and help us. Have mercy, Lord. Have mercy, oh God. Tunaposimamia kila boma zetu, tunaposimamia jamii tuliyozaliwa ndani, tunasikia uchungu, tunanena, tunakata, inakuwa vilio, inafunga mbingu mahali hata tumenena maneno zingine tukajifunga. Oh, have mercy. Na utufungue sasa kwa Roho wako, tufungue kwa damu, tuoshe na kututakasa. Hiyo damu Bwana inayonena mazuri, hiyo damu ambayo inanena utakaso, hiyo damu ya ukombozi, tukomboe sasa, tukomboe sasa, tuweke huru sasa. Oh God of our salvation, the God of salvation, the works on the cross. Maana ulisema kwa kazi ya msalaba yote yameisha. Tumeamini Bwana, tunaosha kwa hiyo damu, damu inayetiririka, damu inayoleta ukombozi. Maana hao walitumia damu yao na miungu zao, lakini sasa tunategemea damu yako, damu inayonena uhai, amani, furaha, ukombozi, uponyaji. Damu hiyo sasa, damu hiyo sasa, nena damu ya Yesu, nena, nena, nena. Tunapomalizia, nena damu ya Yesu kwa jamii zako, nena damu ya Yesu kwa walio wagonjwa ambao umewaona, damu ya Yesu kwa watu wako, kwa mikono yako, damu ya Yesu kwa fedha zako, damu ya Yesu kwa jamii zako, damu ya Yesu, damu hiyo hiyo, damu hiyo inayonena mazuri, inayonena uhai, inayonena ukombozi, inayoleta msamaha, damu ya Yesu inaye agano, agano mpya, agano la ukombozi, agano la redemption. Father, we thank you. Father, we love you. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa sababu umenena nasi, umetumia mtumishi wako kutupa moyo tangu asubuhi sana, ukiweka misingi ili Baba tuwe watu wa imani. Hata ukamwambia Bwana ni huyo mwanafunzi ya kwamba heri hata kama yeye ameamini, lakini heri waliamini bila kuweza kuona. Baba kanena, Baba, imani ni bayana ya mambo tunayatarajia kama yako oko hayako, lakini tunayavuta kama yako. Tumeamini by faith watu wetu wamekombolewa. Tumeamini hata sisi wenyewe tumekombolewa. Tumeamini ibada yetu imekombolewa. Tumeamini Baba familia zetu zimekombolewa. Na sasa tunatangaza ya kwamba wewe Yesu ukachukue nafasi kwa kila familia, uishe Baba, uishe Roho wako, uishe nguvu zako, maana Roho Mtakatifu ndio mkombozi wetu. Roho Mtakatifu ndiye anapigana vita each and every family. We raise the spirit of God, the spirit of warfare. Maana mwenyewe Daudi akasema, ufundishaye mikono yangu kupigana vita na vidole yangu kufanya vita. Baba, tufundishe that what we have learned. Tunapoendelea sasa, huu ni tarehe 10 mwezi wa 5, mwezi ambao ni wa rehema. Wacha hii ujumbe ikalete ukombozi, ikafungue hiyo milango hiyo tuliyofungiwa ndani, tunapenya sasa kutoka hiyo tuliyofungiwa nje, tunafunguliwa sasa kuingia katika jina la Yesu. Tumeamini Bwana, even as ministers, oh, huduma ndani yetu, oh Lord, ifunguliwe ile ambayo Baba haitafikia sasa ichomoke, na lolote Bwana ambalo limefunga, tumejua kwa mkono wenye nguvu umeondoa. Asante Bwana kwa kila mmoja, kwa ishara na maajabu tumeamini, maana neno lako ni kweli, neno lako linatenda, neno lako ni haki. Baba, Baba, sasa achilia. Let your people achilia nguvu, boldness. Boldness for us now to defeat the enemy. Boldness for us now to attack the enemy by faith. Boldness that will change around the anointing. Walipoomba wakinena wakisema nyosha mkono wako. In verse 29, verse 30 to 31 inasema, and the power of the Lord came down. Siku hizi nguvu za ukombozi zifike. Sikufikia kwa nyumba yako, sikufikia kwa jamii yako, sikufikia kwa matarajio yako, maana Mungu ni wa kusikia. Katika dhiki waliopitia ndani, the Bible says, and the power came down. Wakajazwa na Roho Mtakatifu, hata walio hawajiwezi wakajiweza, wagonjwa wakapona, alafu wenye walikuwa hata na vitu wakaanza kugawa wengine, yaani milango ikafunguka, ushirika ukafunguka, nguvu zikaendelea. Kwa sababu Bwana tukimuita kulingana na neno, kama ametujulisha, kama amesema ataenda pamoja, alienda na huyo mnayosikia anamuita the anointed one. Huyo Silas hakumjua Mungu vile tumesikia, kama yeye hakumjua Mungu, na kwa sababu alikuwa anatenda vizuri, alitetea kanisa, na Mungu akasema anamfungulia hata hazina tulio. What about us ambao tunamjua? Tumekataa kitu inaitwa faithless. Yaani kutokuwa na imani inamfanya Mungu asionekane, lakini kuwa na imani inafanya mambo yakafanyika, sio ya siku moja. Let it be your prayer, let it be your belief, and let you live according to it, and things will happen. Doors are going to be open. Amen. Amen. Father, I declare blessing to your people, that your might hand, my Father, iwe inyoshe sasa. Mkono mwenye nguvu unyoke, unyoshe sasa. Nyosha kwa wazee, nyosha kwa huduma, nyosha kwa vijana, nyosha kwa wamama, nyosha kwa jamii, nyosha hata kwa naposimama kwa pengo. Jamii wetu waliye mbali, waliye karibu, wacha wewe nyoshwa. Maana neno lako waliomba wakasema na watu wakuone, maana wakiona wanaona mambo yanabadilika, wakiona watakutukuza, wakikuona watakusifu, waliofungwa wakifunguliwa watajua Yesu tunayemhubiri ni kweli. Asante Baba kujaza imani, asante kujaza roho, asante kwa neno ambao ni pumzi yako, ni nguvu yako, uwezo wako ukatamalaki na kufunikia kila mmoja. Asante Bwana, hata tunapomalizia tunabariki sadaka yenye watu watatoa, ya kwamba watatoa in love, watatoa in power, watatoa wewe kwa sababu ya wewe Baba, maana wewe ukinyosha mkono wewe unafanya. Umeninenea Bwana ya kwamba nitoe kwanza dhabihu, niweke kwanza ndio niingie. Bwana, nimeingia kwa sababu nimetii. Kwa hivyo Baba, wacha jinsi neno la Mungu liende kufungua neno hili lifanye Baba makao, lilete uzima na ushuhuda. And in Jesus' name we declare the blood of Jesus upon every family. We declare victory. We declare sadaka zao zinabarikiwa, fungu lao linabarikiwa. Baba, upendo wao unazidika na ufunuo unakuwa mwingi na ushindi.